Kiwanda cha Bongo Flava ni kama weekend hii kimekuwa ni cha moto sana. Ni weekend ambayo kiuhalisia imekuwa na mambo mengi, imekuwa na ubize, lakini imekuwa ya mambo mengi mno. Kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza weekend hii na nadhani wengine mmevisikia lakini hamjui kiundani. Hivi unajiuliza ni kwa nini Zuchu ameamua kumjibu Harmonize wakati hakuna jina lililotajwa? Unahisi amejishuku, amejihisi au kuna ukweli wowote unaoendelea chini ya carpet mpaka akapata ujasiri wa kufanya hivyo? Ungana nami sambamba, majibu ya maswali kama hayo yote yako Hatua TV, na leo nimekuandalia mkeka kabisa wa vigezo, lakini pia uthibitisho na mahusiano ya moja kwa moja ya kauli ya Harmonize pamoja na kauli ya Zuchu, kiasi kwamba inafikia hatua kuonekana ni yes, Zuchu kaamua kumjibu Harmonize. Jambo la msingi, usiende mbali na kukaa mbali na Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yake kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia, ila kwenda pia sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili uweze kujibiwa maswali yako yote. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, na kama una chochote pia unaweza ukashare na sisi kwenye namba zinazopita katika video zetu mbalimbali. Leo ni asubuhi ambayo imeibuka na maseke, wanasema weusi wanasema imekuwa ni asubuhi ya moto ambayo karibia katika kila sehemu ya ukurasa wa Instagram, katika kila maeneo imekuwa imeenea habari ya Harmonize, Anjella, Zuchu, Mwijaku, Baba Levo, H Baba na mambo kadha wa kadha. Kumekuwa na story kubwa nyingi ambazo kiuhalisia mimi na wewe tunaamini kabisa chanzo kikubwa ni burudani. Ikumbukwe kwamba Harmonize mapema leo amethibitisha kuachana na Anjella, kwamba si mwanachama wa Konde Music Worldwide, na yeyote ambaye anatamani kumwendeleza zaidi basi anaruhusiwa kukaribia na kwenda kufanya naye kazi. Lakini zile tetesi zilizokuwepo kwamba yeye amemuomba pesa nyingi Anjella ili kuvunja mkataba, anasema ni uongo na hajaomba pesa yoyote, hata senti 5 hajachukua kutoka kwa Anjella. Sasa wakati anawachana jana usiku, baadhi ya watu ambao wanaamini kwa namna moja ama nyingine wanatumika kumchafua yeye, alizungumza kwamba machawa wote sasa wamenyamaza kwa sababu sijafanya kitu chochote kibaya kwa Anjella. Kwa mfano anasema wakati mwingine inachekesha sana, anasema it's fun. Ni kipindi nilipokuwa namsaidia Anjella, nilipokuwa nikimheshimu Anjella na kama dada yangu na bila kumshikashika ama sio kumshikashika maungo yake kama ambavyo wasanii wengine, watu wengine wanafanya, hasa wale wanaowapa visenti. Pia hakuna chawa yeyote aliyekuja kuzungumza, hakukuwa na mtu yoyote aliyefungua mdomo. So hii kauli moja kwa moja ikaja kujibiwa na mwanadada Zuchu ambaye kwa namna moja ama nyingine wengi walichelewa kurelate majibu hayo, lakini wataalamu wa mambo wakaja kugutuka kwamba hapa anayesemwa basi ni Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu yeye aliandika hivi: ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba uloamua kuibeba na waitu. Akaandika hivyo afu akaweka loud and clear. So hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Zuchu naye kupitia Insta story yake kwamba ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba uloamua kuibeba. Sasa hapa wengi wakaja kutafsiri moja kwa moja kwamba kinachomuhusisha katika maana anayohusishwa na ujumbe huu basi atakuwa ni Harmonize. Kwa nini anaweza kawa ni Harmonize? Fact ya kwanza, Harmonize ndiye msanii mwenye wimbo ambao anajisemea kabisa kwamba nitabeba msalaba wa namna yoyote ile kwa mpenzi wake. Na hii ni moja kati ya mega hit song ambayo inaendelea kufanya vizuri sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Lakini Zuchu pia akatumia maneno hayo hayo, tungekustiri na misalaba ulioamua kuibeba. Si ndio kwamba misalaba ambayo Harmonize ameamua kuibeba kama alivyozungumza kwenye wimbo wake, watu wanaoyajua ni mengi zaidi. Na kama wanasema tungejitahidi kukustiri wewe na misalaba yako, ina maana Kajala hakuepeki hapa ndani, Paula hakuepeki hapa ndani, lakini na baadhi ya mambo ambayo watu wengi wanaamini yanaendelea pale Konde Gang, yote inakuwa ni misalaba ya Harmonize.
Ama pia changamoto ambazo anazipitia kwa sasa ndizo zinaweza zikaelekezwa ama zikafananishwa moja kwa moja as misalaba ambayo ameibeba mtaalam Harmonize. Lakini sambamba na hilo, kwa nini watu wengi wanahisi kwamba ni Harmonize anayezungumziwa hapa? Namna ambavyo fakti nyingine ni namna ambavyo Zuchu ameandika, kwa sababu waliozungumziwa hapa kuwashika makalio, kuwashika nini, kuwachezea maungio yao, hapa anayezungumziwa moja kwa moja ni direct kwamba ni Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye anayehisiwa kwamba anatoka kimahusiano ya kimapenzi na bosi wake ambaye ni msanii wake ambaye ni mwanadada Zuchu. Hivyo basi hii kauli moja kwa moja ikapelekea Zuchu kureact kwa kiwango kikubwa kama nilivyokusomea hapo. Lakini fakti nyingine ni kwamba tayari Zuchu na Harmonize hawawezi wakawa sawa, kwa sababu wawa ni watu ambao wapo katika pande mbili tofauti. Hii pia ni fakti ambayo inakuja kutudhihirishia ama kutuaminisha moja kwa moja kwamba aliyekuwa kimchana Zuchu basi ni Harmonize. Lakini kuna wengine ambao wanasema yawezekana watu wakashoboka tu, lakini Zuchu hana mpango huo. Lakini wengine wanakanusha kwamba kama hana mpango huo wa kumjibu ama kumwambia chochote Harmonize, imekuwaje aposti Insta story yake mara baada ya mambo kuanza kuchangamka Instagram? So ni mambo mengi sana ambayo amejitokeza. Lakini tukirudi kwa Zuchu kidogo, yeye ni moja kati ya mabinti ambao wamejizatiti, wanafanya vizuri, lakini pia ingawa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba anatumia nguvu kuwa na Diamond Platnumz, lakini wengine wanakuja kututhibitishia watu wa karibu kabisa kwamba mwanadada Zuchu ndiye ambaye ameukamata vizuri sana mwili wa bosi wao huyo ambaye ni Diamond Platnumz. Hajampendea kwamba ile shape ama kimo ama nini, ila ni ile mindset, mentality aliyokuwa nayo mwanadada Zuchu. So ni kitu ambacho yeye mwenyewe saizi ana feel proud kuhusishwa na Diamond Platnumz, ingawa wanakanusha, lakini kuna baadhi ya post ambazo Romy Jones amejaribu kutusanua, Diamond Platnumz mwenyewe amejaribu kutusanua na kutuonyesha wazi kabisa kwamba hawa watu kuna chochote kitu ambacho kinaendelea kati yao. So ndugu mpenzi mtazamaji, nawe mwanafamilia wa Hatua TV, Zuchu kashindwa kuvumilia bwana, kwamba yeye kama ndo hivyo anashikwa na nini sawa, lakini hata yeye pia kwa maana ya Harmonize aangalie madhaifu yake ambayo ameamua kuyabeba. Kiuhalisia leo kuna mambo mengi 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 na mazito ambayo na sisi tungetamani tumalize yote kwa wakati mmoja, lakini ni vigumu kwa sababu kuna mambo ya muda na editing pamoja na kuandaaji. Basi tutajitahidi kukuletea nusu nusu kwa namna hii, na tunaamini una enjoy na unapata taarifa moja kwa moja. Soon na kuja na baadhi ya chats ambazo zimevuja za Anjella akichati na moja kati ya mastaa wakubwa hapa nchini, lakini pia nyingine ni habari tofauti tofauti ambazo nadhani zitakujia na zitakuwa zinakufaa moja kwa moja. Kwa maana sasa mwanadada Anjella anaweza kawa ametoka kabisa kwenye mstari, lakini pia tunaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wapo nao karibu wanaendelea kumtia moyo na kumpa nguvu. Nini maoni yako juu ya ujumbe ambao ameuandika Zuchu? Je, ni kweli amejishuku au jiwe gizani limempata yeye, ama ujumbe ulikuwa direct kwa upande wake yeye? Acha comment yako na mitaji moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.